Yaliyo mabaya machoni pa Bwana,
Omri akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana,
akatenda maovu kuliko wote waliomtangulia.
akatenda maovu kuliko wote waliomtangulia,
Kwa kuwa alienda njia yote ya Yeroboamu mwana wa Nebati,
kwa kuwa alienda njia ya Yeroboamu. Umemalizia?
na makosa yake yaliyowakosesha Israeli ilikuwa kumughadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kwa matendo yao ya ubatili.
Aha. Haleluya, tusimamie mahali pale.
Amen.
Huyu mfalme wa Israeli anaitwa Omri. Maandiko inasema alikuwa mtu mwovu kabisa, akatenda yaliyo maovu machoni pa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ukifuata kizazi cha Omri, wako wengi mbele zake waliokuwa wafalme na wakatenda dhambi ile ile. Haleluya.
Amen.
Wacha tutoke kwa Omri sasa tuingie kwa mtu anaitwa Ahab. Hebu ruka mstari wa 29. The same chapter.
Mstari wa
29 verse 30. 29, 30, 31 pale.
Biblia inasema Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 29 ya kwamba Ahab mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda.
Ehe. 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 Ehe.
Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22.
Alafu
Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia.
ehe. Ehe.
Ahabu akamwoa Yezebeli na kuabudu Baali.
Aha. What?
31.
Ehe.
Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia.
Ehe. Kuna kitu ambacho nataka tuangalie mahali pale. Mfalme anaitwa Omri alitenda maovu machoni pa Bwana, na baada ya kuondoka kwake dunia hii akamwachia mwanaye anaitwa Ahab utawala.
Yes. Yes.
Maandiko inasema ya kwamba Ahabu naye akatenda yaliyo maovu sana machoni pa Bwana kama baba yake Omri.
Yes.
Yaani ukiangalia that lineage, no wonder unakuta ya kwamba baba ya mtu fulani, sijasema ni wewe, alikuwa mpishi wa pombe ya kienyeji, na ukija hapa katika mji wa Githurai, yeye ndiye anauza wine and spirit.
Haya.
Yaani unakuta the same spirit inaandamana na mtoto, kwa sababu ni maovu ambayo hayajakatwa.
Yes.
Ndio maana unakuta kuna wahubiri huwa anahubiri kuhusu mambo ya kukatwa kitovu, yaani kwa njia moja ama ingine kutenganishwa. Wapendwa, kama haujatenganishwa na damu za kwenu ambazo ni damu ya Habili, damu ya Kaini, wacha nikuambie, utajipata kwa shida dunia hii.
Yes.
Utajikuta maovu waliokuwa wanafanya babu zako yanakuandama kwa sababu haujakata, haujajitenganisha, hukubali kununuliwa na damu ya Yesu. Sijui kama mtu ananielewa.
Yes.
Yaani unakuta huyu ni Omri, baba yake Ahab, wote katika hiyo lineage wako katika utendaji wa maovu. Wacha tuingie sasa kwa mtoto wa tatu ambaye sasa anaweza kuita Omri baba yake babu ama guka yake. Hebu ingia hiyo tu chapter 22. Chapter 22. Uone mtoto naye pale anaitwa Ahazia venye alifanya. Yaani unakuta ni kitu kinaandamana na ile damu, that lineage of the blood in that family. Wapendwa, there is a lot of power in the blood of Jesus. 22 verse 51.
Wafalme wa Kwanza sura 22 mstari wa 51.
Na moja. Soma kuendelea pale.
Biblia inasema hivi.
Yes.
Ahazia
Ehe.
mwana wa Ahabu alianza kutawala juu ya Israeli huko Samaria katika mwaka wa 17 wa Yehoshafati mfalme wa Yuda.
Ehe. Ehe.
Akatawala miaka 2 juu ya Israeli.
Ndio.
Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, akaiendea njia ya babaye na njia ya mamaye na njia ya Yeroboamu mwana wa Nebati aliyewakosesha Israeli.
Ehe. Haleluya. Hebu tunyamazie pale. Yaani huyu naye anaitwa Ahazia ambaye amefanyika mfalme. Baba yake ni Ahabu na babu yake ni Omri. Wanafuatana katika hiyo damu, katika utendaji wa mambo maovu machafu machoni pa Bwana. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, maandiko inasema Waibrania mahali tumesoma, kuna damu ya Yesu iliyonyunyizwa ambayo ilimwagika kwa sababu yangu na kwa sababu yako, na inanena mambo mazuri kuliko damu ya Habili.
Sure. Oh yes. Amen.
Hiyo ndiyo damu peke yake inaweza kukutenganisha na uovu.
Yes.
Unaweza kufanyika mwana wa Mungu wakati umekubali kununuliwa na hiyo damu.
Oh yes.
Yaani Mungu akuzae mara ya pili, ama hujui tumezaliwa na Mungu. Hebu tusome Petro wa kwanza 1:3. Tumezaliwa na Mungu, na hapo ndipo sasa tunafanyika wana wa Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Ole wa yule ambaye amekataa kununuliwa na hii damu, amekataa atenganishwe maisha yake, ole wake yule amekataa kutenganishwa na damu za kwao, anunuliwe na hii damu, ole wake. Petro wa kwanza 1:3 unasema namna gani?
Haimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu.
Haleluya. Ehe. Oh, shakabaganda. Haleluya.
Amen.
Haimidiwe mfalme
Yes.
Baba wa Mwokozi yetu Yesu Kristo aliyetuzaa mara ya pili.
Oh yes.
Hey.
Yes.
Watu wanajivunia kuzaliwa na mama zao, na ni vizuri, hata mimi najivunia, maana nilizaliwa pia na mama yangu.
Yes. Oh yes.
Haleluya.
Hata mimi.
Mpaka wanaume unakuta ya kwamba wanajiitanisha na mama zao sana, yaani mamangu, mamangu. Haleluya. Lakini kumbe kuna mwingine ambaye anaweza kukuzaa, anaitwa Muumba wa mbingu na nchi, kutenganisha na damu za kwenu.
Yes. Ndio.
Na mpendo, wakati utaelewa hii, hautakuwa unaenda laana zikavunjwe. Wakati utaelewa kile Mungu alifanya kwa maisha yako, wewe ndio umekataa kazi yake.
Oh yes. Ndio.
Kazi yake wewe ndio umeikataa. Na ukishaikataa kazi ya Bwana, sasa uko kwa shida. Kuna kazi kubwa Bwana amefanya kupitia Yesu na kupitia damu yake, mpendwa. Hey.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Tunaweza kusoma maandiko mengi sana ya kuthibitisha. Hebu kwanza tusome Ufunuo 5 mstari wa 9. Tuone ile kazi damu ya Yesu imefanya na ile kazi damu ya Yesu inaendelea kufanya kwa maisha yetu. Tuweze kusoma pale tuweze kumalizia.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9.
Ehe.
Biblia inasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu cha samahani, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa,
Wakisema nini? Na kuvunja muhuri zake. Ehe. Haleluya. Hey. Ehe. Ehe. Wakafanyika nini?
ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Yaani huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Yohana, alipo mbingu ilipofunguka akaona watu wa makabila yote, watu wa kila jamaa, watu wa matabaka yote wakiwa wamevaa mavazi meupe, na akataka kujua ni akina nani.
Yes. Yes.
Akaambiwa wale ni wale ambao wamenunuliwa na damu ya Yesu, wale ambao Yesu amewanunua kwa damu yake.
Oh yes. Yes.
Hey, wako pale sasa wanaurithi uzima forever and ever.
Hallelujah. Yes.
Hey, hawatarudi tena katika tribulation, hawatakaa tena katika mateso.
Hallelujah. Oh yes. Oh yes.
Mimi huwa ninatafakari kile damu ya Yesu imefanya kwa maisha yangu. Wapendwa, hili ndilo jambo linaweza kufanya nimwage machozi, kwa sababu ninajua ya kwamba hey, yaani kumbe kule mbinguni kitakachoangaliwa ni alama ya damu, alama ya damu ya Yesu, si mambo ya kabila.
Yes.
Makabila ni hapa duniani tunagongana gongana, sijui wewe hanga wewe ni Mumeru, hanga wewe ni Mugikuyu, hanga wewe Mujaluo, hanga wewe Muluhya, ni mambo ya dunia hii.
Kweli. Wewe Mpokomo. Amen.
Lakini pale wamenunuliwa wote waliokubali, waliokubali kununuliwa na hii damu.
Hey. Yes.
Damu ya Agano Jipya inenayo mambo mazuri. Najua mambo mazuri ni kumaanisha nini? Inenayo mambo mema.
Yes.
Yaani hii damu inanena msamaha.
Oh yes.
Unaweza kusamehe ndugu yako bure hata akikukosea.
Hallelujah.
Hey, watu wanaweza kukuiba.
Yes.
Kwa mfano kama saa hizi kasimu ambako niko nako si kabei kali sana, lakini ainuliwe Jehova, atukuzwe, apewe sifa.
Akawezi kosa 20,000.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Kuna simu ingine nilikuwa nayo ya bei kali kuliko hii, nikaiwekelea mahali kwa kazi. Mtu mmoja akaja akapita nayo, na nilisuspect ni mama fulani aliniibia hiyo simu.
Haya.
Lakini pamoja na kufanya hivyo, mahali alipo Mungu ambariki na mtende mazuri.
Eh. Inamsamehe.
Watu unakuta ya kwamba wanalaani watu, na ndio maana unakuta ya kwamba watu wanachukua mawe kumalizana na mkora,
Eh. Oi.
kujilipishia kisasi ni kuwa nje ya damu ya Yesu. It is being outside the blood of Jesus.
Kuwa nje ya damu ya Yesu.
Hey, ukiwa nje ya damu ya Yesu mpendwa, utajilipishia kisasi.
Hallelujah. Yes. Ndio.
Utaenda kuomba maombi watu wakufe, na si ati ni Mungu atajibu. Mungu ajibungi maombi mengine.
Eh.
Kuna watu wanaombea watu wakufe, wakikufa wanafikiri ni Mungu amejibu, ni shetani amejibu.
Eh.
Mambo mengine God is not in them. Wewe umejiunganisha na adui shetani, akifanya kazi yake, mambo yake, unafikiri ni Mungu. Nothing like that. Baba Mungu wetu amejawa rehema na huruma.
Yes.
Haleluya. Watu wakiingia ndani ya damu ya Yesu hawataombea viongozi wakufe tena. Watu wakijiunganisha na hii damu, Kenya tutapendana. Hey, sema amina.
Amen.
Watu wakikubali kununuliwa na hii damu, sote tutaelekea katika barabara moja, katika Yerusalemu mpya, mahali ambapo ni furaha tele, mahali ambapo kumejaa amani na furaha.
Oh yes. Very true. Oh yes. Yes. Oh yes.
Hey, mahali tutavalishwa mwili mpya
Yes, yes.
sababu ya damu ya Yesu mpendwa. Unaona wa hicho kizazi Omri, baba yake Ahab na mtoto wao ambaye anaitwa Ahazia. Hata unakuta Ahazia ukisoma Second Kings, hatutasoma hapo, chapter 1, wakati mmoja akaanguka kwa ghorofa lake. Alipoanguka akaumia. Badala ya kumulilia Mungu aliyeumba mbingu na nchi, anatumana kwa miungu ya Ekron inaitwa Beelzebub, ikamuonee kama atapona.
Oh.
Mtumishi wa Mungu anaitwa Elijah ambaye hakuwa anacheza, akasema endeni mumwambie ataamuka kwa hicho kitanda atakufa.
Eh.
Na hivyo ndivyo kulifanyika.
Yes.
Yaani unakuta in that lineage, in the blood of Omri, wote ni waovu mbele za Bwana.
Lakini wapendwa, kuna damu moja ambayo inatununua.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu peke yake ndio inatutenganisha.
Hallelujah. Amen.
Ndio inatutenganisha na damu za kwetu.
Oh, hallelujah.
Hey,
Yes.
usikuje kuniambia anga kabila fulani na kuanga na hasira. Wapendwa, tuko katika process inaitwa sanctification.
Yes.
Tunaendelea kutengenezwa.
Ndio.
Yaani ni kama chombo cha dhamana katika mikono ya Muumbaji.
Oh, hallelujah.
Hey!
Yes, Jesus.
Na ndio maana Mungu akaonyesha watu katika nchi yetu ya Kenya, si kabila fulani peke yake inarushanga mawe. Sasa kama kipindi kimepita, mawe imekuwa ikirushwa all over katika Kenya mzima.
Mpaka wa Masai.
Amen.
Amen.
Wapendwa, shida iko kutoka kukataa kutenganishwa na damu ya kwenu.
Yes.
Ukiunganishwa na damu ya Yesu utafanyika kiumbe kipya.
Ndio.
Hey!
Hallelujah.
Hiyo lazima tusome wapendwa, tumeisema sana. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 inasema namna gani? Hey!
Hallelujah.
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17 yasema namna gani?
Wakorintho wa pili 5
5 17.
Biblia inasema hivi.
Hey.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo,
Ati akiwa ndani ya nani?
Ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya.
Rakashatama.
Ya kale yamepita zamani, tazama yamekuwa mapya.
Haleluya.
Amen.
Yaani mtu akiwa ndani ya Yesu anafanyika kiumbe kipya.
Yes. Oh yes.
Ndio maana mimi huwa nafurahi sana watu wajui mimi ni wa kutoka wapi. Nafurahianga sana.
Ndio.
Sababu hiyo inisaidii. Inakusaidia na nini mtumishi wa Mungu?
Nothing.
Kule ambako sijui umetoka, anga umetoka. Kile kinajalisha ni hii damu ambayo iliyoninunua ikanifanya kiumbe kipya.
Yes. Hallelujah.
Nikitaja hii damu wapendwa, nasikia furaha ndani ya roho.
Yeah, yes.
Hey, nasikia amani na furaha tele.
Amen.
Yaani kumbe kuna damu imenifanya kuwa kiumbe kingine.
Oh yes.
Sio kile kiumbe ambacho nilijulikana hiyo miaka zaidi ya 20 iliyopita, kwa sababu tu ya kukubali kutenganishwa na hizo damu za kwetu.
Yes. Hallelujah. Yes.
Nikatenganishwa, nikaunganishwa na damu ya Agano Jipya inayonena mambo mazuri.
Yes. Amen.
Na ndio maana siku ya leo naweza kusamehe kwa neema ya Bwana.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hey, lakini ukiwa nje ya damu ya Yesu, kujilipishia kisasi nayo, mtu akikukosea kidogo hivi unaanza kufikiria huyu kama naweza pata kisu, naweza mdunga moja ya pande hii tokee pande hii,
Oh yes. Haya ya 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 ya.
sababu ya kuwa nje ya damu ya Yesu Kristo. Ndio hiyo lineage ya Omri, wanatenda uovu, dhambi mbele za Bwana, sababu ni damu za kwao zilikuwa na hizo germs.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Tumenunuliwa bure na damu ya Yesu.
Yes.
Hate niende mugure, niende mugure, niende mugure, ithakame ya Yesu.
Demure, niye demure na thakame ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Yaani nimenunuliwa na damu ya Yesu Kristo.
Nimenunuliwa. Oh, hallelujah.
Unajua kile kitakusaidia mtu wa discovery ni kukubali kununuliwa na hii damu, hakuna kitu ingine.
Yes. Yes.
Yaani ufanyike kiumbe kingine.
Yes.
Hiyo maasira uko nao na wazazi sababu hawakukusomesha itaondoka. Najua unaweza kutana na watu wako na miaka 50 bado wanalalamika venye hawakusomeshwa, anga mamangu aliniachanisha, babangu aliniwacha,
Badala wajipeleke shule na ni watu wazima.
na ni watu wazima jamani. Wengine watu mnaona hapa tumejisomesha tu hivi hivi.
Si ndio?
Nakumbuka nilitamani sana kwenda driving school nikiwa mdogo.
Hallelujah.
Nimekuja kujipeleka nikiwa mzee namna hii.
Yes.
Na neema ya Bwana imenitosha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa ndani ya damu ya Yesu utakuwa na amani na raha. Neema ya Bwana itaandamana na wewe kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Oh, hallelujah. Yes.
Hii ndiyo Kazi Bwana alifanya kwa maisha ya mwanadamu, lakini wengi wameikataa, wameikanusha kazi hii.
Yes.
Unajua kile kitafanya watu waende jehanamu si ati ya kwamba Mungu ni mbaya, ni kukataa ile kazi alifanya. Ni kama saizi uwekewe chakula hapa na unakufa njaa, uambiwe kula. Sasa ukikataa kukula, shida ni nani? Ni mwenye kukuwekea ama ni wewe?
Wewe.
Hiyo ndio shida ile kubwa. Wewe utakaye kataa hii kazi Yesu alifanya, shauri yako. Cha maana ni kukubaliana na hii kazi. Unakubaliana na unajiunganisha na damu ya Yesu, na unakubali, unasema wewe damu ya Yesu kwa maisha yangu, najitenganisha na damu za kwetu, najiunganisha na Yesu Kristo peke yake.
Oh yes. Ndio.
Hiyo ndio itaweza kukusaidia mpendo.
Oh yes.
Na ukianza hiyo safari na Mungu, utamuona Mungu.
Yes.
Nilitangulia kukuambia hata sisi unaona hapa tunaendelea kubadilishwa. We are in the process of sanctification.
Oh, very true.
Tunaendelea kutakaswa, kubadilishwa siku baada ya nyingine
Yes. Oh yes.
kupitia neno la Bwana, maana tulijiunganisha na hii damu. Tusimame na miguu yetu tumalizie, tuweze kuimba pambio kama moja ama mbili.
Oh hallelujah. Oh yes.
Na kisha kama ungependa kununuliwa na hii damu, mlango uko wazi. Chaguo ni lako, uamuzi ni wako mpendwa. Kwa jina la Yesu utafanyika kiumbe kipya right away.
Yes.
Utafanyika kiumbe kingine saa hizi, si kesho. Not tomorrow, today.
Yes. Sio kesho.
Sio kesho, ni saa hizi, saa hizi.
Yes.
Watu watakaokubali damu, damu yatiririka, hey. Damu yatiririka, damu ya Kalvari. Hata sasa tuingie ndani, watumishi wa Bwana, kwa jina la Yesu. Tuingie katika mahali hapa kwa uwanja ndani, tuungane pamoja katika ushirika wa Roho Mtakatifu tunapoimba wimbo damu yatiririka, damu ya Yesu.
Hallelujah. Father, I give you praise. Damu ya terereka.
Hurakashalalabo gandalalabosa.
Damu ya